Ikiwezekana acha umalaya. Hii damu itatakiwa mikononi mwako, hii damu itatakiwa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai. Acha mara moja umalaya, acha, acha, acha. Unatesa viumbe vingine visivyo na hatia, unatesa malaika wa Mungu wasio na hatia, unawaua kwa maumivu makali.
Wale ambao wanapenda kutoa mimba, na kama ulisha kutoa mimba, pole sana. Haya ndo mambo unayoona jamani, kasi unaenda unakata miguu, mikono. Watoto analeta Mwenyezi Mungu, riski analeta Mwenyezi Mungu, watoto wanakuja na baraka. Unapotoa mtoto, mtoto anapozaliwa anakuja na baraka, anakuja na riziki yake ya Mwenyezi Mungu, ashaiandaa riziki ya yule mtoto. Kwa hiyo msifanye mambo kama haya kutoa.
Naam, nimesikia uchungu sana kwa wanawake wote wenye tabia kama hizi, wenye maisha kama haya, ambao mnafanya zinaa alafu wengine Mungu anawabariki kupata ujauzito, lakini mnajaribu kuua kiumbe cha Mungu, mnajaribu kukiondoa kwa namna mbaya. Imagine wewe mama yako angekutoa, angekuharibu ukiwa tumboni, ungekuwepo mpaka sasa? Ungejifurahia hivyo unavyojifurahia? Eiza uko kuzini, eiza uko kulewa, eiza unaishi raha kuwemo duniani, eiza unayafurahia maisha vyovyote iwavyo. Lakini kwa hiki unachokiona hiki unachokiona ndicho unachokifanya. Hiki ndivyo unavyokitesa kiumbe cha Mungu. Hivi ndivyo unavyomtesa kiumbe asiye na hatia. Huyu ni kiumbe asiye na hatia, ni kiumbe asiye na hatia. Ulianzeje kufanya zinaa wakati unajua kabisa ya kwamba naweza nikapata ujauzito, alafu ukaja, eiza ni mwanafunzi huko shuleni, eiza ni mtu tu ambaye ulijaribu kufanya, eiza ukutarajia, lakini ilibidi uyakubali matokeo na uweze kukilea kiumbe cha Mungu kisicho na hatia. Hivi ndivyo unavyokifanyia kiumbe kisicho na hatia, kiumbe kisicho na hatia. Unielewe, ni kiumbe kisicho na hatia hiki, ni kiumbe kisicho na hatia, ni malaika wa Mungu, ni malaika wa Mungu unamfanyia hivi. Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni sana kwa wanadamu wa kizazi hiki. Ni wengi sana ambao wanatoa mimba, wanafanya umalaya, lakini pia wanatoa mimba. Kwa nini utoe mimba sasa ambaye unakuja kumshurutisha kiumbe cha Mungu, unakuja kumletea mateso kwa ukatili? Huu ni ukatili huu. Hiki ninachokiona hapa ndivyo unavyokifanya wewe unayetoa mimba, wewe unayetoa mimba, wewe unayetoa mimba, unayefanya zinaa, unayetoa mimba, yeyote unayenisikia, hivi ndivyo unavyotesa kiumbe cha Mungu. Hivi ndivyo unavyoharibu mtu asiye na hatia. Hivi ndivyo unavyomtesa. Hivi ndivyo unavyomtesa hivi, hivi, hivi. Ungekuwa ni wewe tu uko tumboni, hayo maumivu nafikiri sio ya kawaida. Kukatwa katwa kwa staili hii sio kawaida. Imagine ungekuwa ni wewe, mama yako angekufanyia kitendo hiki wakati uko tumboni. Nafikiri ni maumivu yaliyopitiliza, ni maumivu makali mno. Kiumbe hivi ndivyo inavyokuwa unavyotoa mimba, unavyomeza zile dawa, maanake unaenda kukikatakata kile kiumbe, unaenda kukiharibu kwa maumivu, kwa mateso, kwa mateso. Wewe unayenisikia, wewe ambaye saa hii unawaza kutoa mimba, maumivu yaliyopitiliza haya, hiki unachokiona hiki ndicho unachokitenda unapomeza zile dawa za kuharibu mimba, unapopewa zile dawa za kuua. Wewe hauna utofauti na muuaji, hauna utofauti na muuaji. Ikiwezekana acha umalaya, ikiwezekana acha uzinzi, ikiwezekana acha umalaya, lakini haya ni mateso. Umalaya wako usiwe sababu ya kuua viumbe vya Mungu. Umalaya wako usiwe sababu ya kutesa Viumbe vya Mungu na kuamuru, ewe dada yeyote unayenisikia saa hii, unayewaza kutoa mimba, unayewaza kuharibu kiumbe kisicho na hatia, acha mara moja katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai. Kiumbe hiki hakina hatia, kiumbe hiki hakina hatia, kiumbe hiki hakina hatia, hakina hatia. Ni maumivu makali makali makali. Imagine hata wewe mtu haya anakukata kidole, anakukata kidole cha kwanza, anakukata kidole cha pili, ni maumivu makali. Acha mara moja, dada yeyote, kahaba yeyote, mzinzi yoyote uliye kokote unayenisikia, ikiwezekana acha umalaya. Hii damu itatakiwa mikononi mwako, hii damu itatakiwa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai. Acha mara moja umalaya, acha, acha, acha. Unatesa viumbe vingine visivyo na hatia, unatesa malaika wa Mungu wasio na hatia, unawaua kwa maumivu makali na kuonya kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai.